Mwalimu wetu Fadlu Gado la Mwembamba alikuja na plan. Alianza na gia namba 4 ambaye haina nguvu. Watu wakaona goma kama slow, kumbe technique ya mchezo. Wale wakajua Masambiligwa wapi. Goma likaondoka likaondoka mara gia namba 3. Kipindi cha pili goma namba 1 namba 2 namba 1 namba 2, shughuli imeisha. Na pale kama zikiongezwa tena dakika 5 wale walikuwa wanakula hata goli 7.
Ah.
Sisi ndio timu ambayo tunafungaga hizi timu goli za kutosheleza 7, 8, 9, 10, vitu vya kawaida kwenye mashindano kama ya kimataifa sasa.
Mshazoea.
Mpanzu bwana.
Eh?
Pasi milioni.
Umemuona Mpanzu?
Huyu Mo ana balaa, ana hatari huyo.
Eh. Mm.
Mimi Mo bwana naona mimi Mo kama vipi kama mwaka huu mpaka ukisha dhambi zake zote nibebe mimi.
Pasi milioni.
Do.
Anabeba dhambi za Mo. Ananipa burudani saa dede chumvia. Mimi style yangu football saa dede.
Ah.
Sina mambo mengi. Kushiriki ibada na football. Nimeenjoy saa dede.
Mm.
Chumvi ya mawe. Sina mambo mengi kivile nimekuambia naenda kulala wapi Central Police.
Pasi milioni, pengine hizi ni salamu kwa Azam FC.
Kwenye ligi tutacheza kiligi na tushaanza kwenye ligi tayari tuna point 6.
Si ndio anayefuata
Kwa hiyo kila mechi inayokuja tunakwenda na plani yake. Boma la Vivo kucheza kivivo.
Mjumbe.
Kimataifa tumecheza kwa staili hii, tutakwenda Zanzibar.
kwenye ligi.
Kwenye ligi kama Mungu akipenda nategemea tutapata matokeo sahihi. Kikosi cha kucheza kwenye ligi yetu hapa kipo, cha kucheza kimataifa kipo. Kwa hiyo sina shaka inayote. Tukimweka Mungu wetu mbele na imani tutafanikiwa, pasi na shaka inayote. Sasa mwenyewe una tayari uko cheche, hawaamini. Hii tayari wana Simba wote tulikuwa kama tayari tushachangamka leo, kama tumekula kuku mwenye pilipili nyingi na mandimdimu mengi, wote tushachangamka, tumefarijika, tumefurahi.
Kuna tetesi zinasema kwamba Salpia anaweza akavaa jezi nyekundu pia mara baada ya Elia Mpanzu.
Hakuna mtu ambaye hataki kitu kizuri. Wachezaji wote sasa hivi kila mchezaji anatakaje Simba Sports. Nachotaka kuwapa faida tu watu wa familia ya mpira. Simba Sports ndio timu pekee mshahara tarehe 30 haijafika, tarehe 15 unapewa, tarehe 24 unapewa, mwisho wa mwezi ukifika hela utudai. Simba Sports kama utahitajika na timu yote, sisi tunakupeleka uende ukapate riziki yako. Hatukaikae na mchezaji kibidi. Kwa hiyo wengi wanataka wapite njia waondoke. Kwa hiyo kama unavyoona Fei Toto, sijui Mpanzu, sijui nani na nani, watakuja wengi. Tena wewe umezugazuga unataka kuniambia mpaka nasikia na Cristiano Ronaldo. Naye anataka aje Simba Sports.
Ah.
Ulikuwa unazunguka.
Mnyama huyo
Cristiano Ronaldo anatoka Uarabuni anataka aje Simba Sports. Hizo taarifa wewe Sadede bado hazijakufikia.
umenipa za ndani hiyo.
Wewe ujala ule wewe bado ubwabwa wa shingo bado unao, bado hujakutoka.
Haya bwana.
Ndani. Oh, tutegemee makubwa kwa namna ulivyomuona Kibu Denis, ni salamu pia kwa kule Norway.
Fresh.
Mimi nashukuru Mungu.